Mwenyezi Mungu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya ndugu yetu Stephano Kalinga ambaye ameondoka, amemaliza safari hapa duniani. Vile ambavyo Mungu anaondoka, tunasema ndivyo ambavyo Mungu ulikusudia iwe. Duniani tunaondoka kwa njia nyingi. Naomba faraja kubwa kwa mkutano huu. Asante sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vyombo vya dola kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kuifanya kupitia jambo hili. Mbariki mtumishi wako sasa anapokwenda kuhubiri kwa ufupi neno lako. Ubariki umati huu. Naomba faraja yako kwa umati huu.
Ni kutokana na tukio lenyewe, kutokana na mazingira yenyewe, kutokana na muda wenyewe, kutokana na ushiriki wenyewe. Sasa niombe, tulitegemea mkuu wetu wa wilaya aweze kusema neno tukiwa kule makaburini. Baada ya wenzangu na kamati kushauriana, imeonekana ujumbe wake hauwezi ukasikika vizuri kutokana na uwingi wa jamii iliyopo, na tunapenda neno lake kila mtu aweze kulisikia na aweze kwenda kuliishi.
Ndugu zangu, habarini za mchana, jioni. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wanasawala, naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa kutoa pole sana kwenu ninyi ndugu zetu wanasawala. Poleni sana na tukio hili lililoipata familia ya Kalinga kupitia kwa ndugu yetu Steven. Natoa pole sana kwa familia ya Kalinga. Poleni sana wanafamilia. Mungu awape nguvu na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu, huki mkijua kabisa kwamba tupo pamoja na ninyi. Ndugu zangu, nashindwa kupata maneno mazuri ya kuelezea swala hili, lakini niseme tu, wiki mbili zilizopita nilikuwa hapa Sawala. Nilipokewa vizuri sana na serikali ya kijiji chini ya mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji, na katika siku hiyo nilipata nafasi ya kusalimiana na Bwana Steven. Tulifanya kazi nzuri sana, kazi ya jamii, kazi nzuri iliyotukuka, tukiamini kabisa kwamba kazi tuliyoifanya ilikuwa imehitimisha swala la mgogoro. Ndugu zangu wanasawala, tukio lililompata ndugu yetu Steven sio tukio la kawaida. Sisi wanamufindi hatujayazoea haya. Haya tunayasikia tu sehemu tofauti tofauti, sehemu mbalimbali. Sasa limekuja ndani kwetu. Naomba nichukue nafasi hii kwa nguvu zangu zote kulaani tukio hili la kuondoa maisha ya ndugu yetu Steven. Na laani kwa nguvu zote zote. Ni tukio ambalo halikubaliki na halitakubalika kamwe. Sisi Tanzania, ndugu zangu, serikali yetu imeweka misingi mizuri kabisa ya kutatua migogoro, na ni misingi imara sana, na sheria zetu na kanuni zetu ni imara sana, na wengine wanatoka nchi zingine wanakuja kujifunza kwa namna gani tunavyosimamia na kutatua migogoro. Hata siku moja sheria zetu hazijaweka mwanya wowote katika upatikanaji wa haki. Na ndiyo maana katika upatikanaji wa haki, ukishindwa kwenye mamlaka za chini unakwenda kwenye mamlaka inayofuata. Ukishindwa kwenye mamlaka inayofuata unakwenda kwenye mamlaka inayofuata hadi mahakama ya rufaa. Zote hizo zimewekwa kwa ajili ya kutoa haki. Kinyume chake, ukidai haki Kwa njia tofauti, kwa kujichukulia sheria mkononi, hiyo haikubaliki. Na waliofanya kitendo hiki wamefanya kitendo kibaya sana. Na mimi ndiye mwakilishi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika wilaya ya Mufindi. Na mimi nasema waliohusika wote tutawasaka popote pale walipo, tutawakamata na tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Na ndiyo maana leo hii tumekuja na kamanda wa polisi wa wilaya, tumekuja na mkuu wa magereza yuko pale, tumekuja na kamanda wa TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tumekuja na kamanda wa kikosi cha zimamoto pamoja na mshauri wa jeshi la akiba, lakini pamoja nao yupo mkurugenzi wa mji wa Mafinga na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mufindi wamewakilishwa, pamoja na katibu tawala wa wilaya. Nimekuja nao hapa ili na wenyewe waweze kushuhudia hili tukio baya, na kila mmoja katika nafasi yake aweze kutimiza wajibu wake. Ndugu zangu, tunaweza tukaongea maneno mengi, lakini yote kwa yote inarudi kwamba familia ya Kalinga imepata pigo kubwa sana. Maneno mengine yote hayawezi kumrudisha Bwana Steven. Tuchukue nafasi hii kuiombea sana familia hii ya Kalinga. Tuiombee sana na tuwe nayo karibu, ili katika kipindi hiki waweze kuinuka tena. Nawapa pole tena wanafamilia, watoto, mama, ndugu na jamaa wote walioguswa. Kwa hayo machache, naomba nimuombe kamanda wa polisi ambaye napenda nimshukuru sana. Kamanda wa polisi, inuka ukuone. Tangu tukio hili limetokea, amefanya kazi kubwa sana kamanda, na kuna wengine tayari tunao tumeshawakamata, kuna wengine bado tunawatafuta. Naomba nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu, kwa yeyote yule atakayekuwa na taarifa hatupatie, mtusaidie, kwa sababu katiba ya nchi yetu, kila raia ni mlinzi wa nchi yake. Mtusaidie taarifa ambazo zitatusaidia kuwapata hawa wahalifu wa shenzi. Taarifa zitufikie aidha moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya. Namba zangu ni nyingi mnazo, lakini nitataja. Lakini niwaombe kabla sijamkaribisha OCD, niwaombe tudumishe amani. Kwa wale ambao wanafikiri kwamba hili tukio limetokana na familia fulani, naomba muwe na uvumilivu, msije mkachukua sheria na ninyi mkononi ya kwenda kufanya kitu kingine tofauti cha kulipiza kisasi. Hiyo itakuwa mbaya. Mviachie vyombo vya dola, polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama vifanye kazi yake, lakini niwahakikishie wote waliohusika tutawakamata na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria. Karibu sana OCD, umalizie. Jamani, nashukuru sana, poleni, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuchukua nafasi hii fupi, sina mengi sana ya kusema kwa sababu muda umeshatuacha, lakini kwanza nataka kuwapa pole familia ya ndugu Kalinga na wanakijiji wote wa Sawala. Mimi binafsi msiba huu umenigusa sana. Mzee Kalinga huyu alikuwa rafiki yangu sana. Mara nyingi alikuwa anakuja pale ofisini kwangu tunaongea. Pengine alipokuwa anahitaji msaada wa kisheria, alikuwa ananipigia simu, tunaongea, tunashauriana na mambo yalikuwa yanakwenda. Kwa mimi binafsi umenigusa kwa sababu rafiki yangu ameondoka. La pili, mkuu wa wilaya ameelekeza. Kifo hiki, tukio hili ni la ajabu sana na limesikitisha kila mtu, sio wanakijiji wa Sawala tu, Wilaya nzima tumesikitika, ndio maana unaona viongozi pia tumekuja kuungana na nyie. Ni jambo la ajabu sana kwa kweli, waliofanya tukio hili natakiwa walaaniwe sana. Nimepokea maagizo ya mkuu wetu wa wilaya, amesema tutawatafuta mchana na usiku. Na mimi nasema kama OCD, waliofanya tukio hili tutawatafuta mchana na usiku, hata kama wamejificha wapi, tutawatafuta wote. Na katika kuwatafuta kuna wengine wameshirikiana nao wako hapa hapa kwetu. Tunaomba ushirikiano wenu nyinyi wananchi. Tuambieni yoyote ambaye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Manake mtu hawezi kuja kwa mtu mapanga tu from nowhere. Ina maana wameongea, ina maana wamepanga, wamechukua mapanga. Kuna watu wameona, kuna watu wamesikia, kuna watu walipata tetesi. Tunaomba mtupe ushirikiano. Mimi nitafanya kazi hii usiku na mchana, na tayari umeshaona nimemtuma mkuu wa upelelezi mpaka hapo yuko anafanya kazi, na mimi nitakuja kufanya kazi usiku na mchana. Toka jana amelala hapa, bado sasa yuko hapa, tutalala hapa usiku na mchana, tuwakamata wahusika. Tayari wengine tumeshawapata, tuliowapata tunafanyia kazi kwa mahojiano, na mimi nitakapokamilisha kazi yangu, nikimaliza, namwomba mkuu wa gereza pia nikimpekele watu awashikilie, na serikali kama serikali nadhani tutahakikisha wamepata haki yao kama walivyomfanyia mwenzao. Lakini jambo la mwisho niwaombe wananchi wa Sawala, msijichukulie sheria mkononi, kwa sababu ni jambo hili la serikali na liko katika utaratibu wa sheria. Na mimi kama mkuu wa polisi wilaya nimekuja, mkuu wa wilaya ameelekeza tusije tukachukua sheria mkononi tukafanya chochote. Madhara yake unaweza ukachukua ukakasirika, ukaenda ukafanya hasira ukampiga mwenzako tena, alafu likawa shida kwako tena. Tuacheni sisi wataalamu wa sheria tushughulike nalo, na mimi niwahakikishie kwamba tutafanya kila juu chini, wahusika wote watakamatwa. Kwa hiyo niwaombe tena tena na tena, msije mkajichukulia sheria mkononi. Mkifanya hivyo mtakuwa mmevunja nini? Sheria, sio jambo jema. Na kwa kusema hayo niwashukuru sana, tuko pamoja sana na Mungu awabariki sana. Amina.
Nikiri wazi maelekezo yako mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa polisi wilaya tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Na mimi bado nazidi kuwaomba wananchi mtupe ushirikiano hata kwa njia siri, nasi tutawekeeni siri ili haki iweze kutendeka, na mtakuwa salama ninyi nyote mtakaotupatia siri hizo.
Historia fupi ya marehemu. Marehemu 1961 alisoma shule ya msingi Sawala, alihitimu mwaka 1981. Baada ya hapo alijiunga na masomo ya sekondari, na alipohitimu masomo ya sekondari alienda kidato cha tano na cha sita pale Mkwawa. Na alipohitimu masomo hayo alipewa nafasi ya kwenda kufanya kazi ya walimu kule Mbeya, lakini hakupenda kufanya kazi ya walimu, akaamua kujiajiri mwenyewe kwa kufanya biashara. Marehemu siku ya mauti marehemu alikuwa ametoka kwenye msiba wa shangazi yake, ilikuwa ni babu, ndipo mauti ilimkuta. Marehemu ameacha mke na watoto watano na wajukuu watatu. Shukrani kwa wahudumu, shukrani kwa madaktari waliojitahidi kuokoa uhai wa marehemu, shukrani kwa uongozi